Injili ya Marko sura ile ya 7 mstari wa 34, Biblia inasema akatazama juu mbinguni akaugua, akamwambia Efata, maana yake funguka. Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Anasema kifungo cha ulimi wake kikalegea. Sasa unaposoma vile unapata picha tu kwamba labda ni ugonjwa wa ulimi wake ukalegea. Lakini hilo neno kifungo ni neno la Kiyunani desmon, D-E-S-M-O-N, desmon. Nadhani King James inasema string. Desmon maana yake ni string, chain, mnyororo, shako, mikatale, pingu za kiroho. Yesu aliona katika ulimwengu wa roho yule jamaa hakuwa na shida yoyote katika kuongea. Yule jamaa alikuwa anaongea vizuri. Yule jamaa aliumbwa vizuri. Ulimi wake uko sawa sawa. Wengi hapa mnasema nimeenda hospitali wameniambia sina shida. Yesu akaona hana shida yoyote, yuko sawa sawa, viungo viko sawa sawa, lakini aliona kile ambacho wanadamu wengine walikuwa wakioni. Kulikuwa kuna kamba imefunga ulimi, ilikuwa ni kamba ya kiroho. Kwa hiyo ndio maana akatumia neno sahihi, akasema funguka, Efata, funguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema yule jamaa akafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Chain iliyokuwa kwenye ulimi ikalegea, akaongea vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili ya Luka pia 13. Injili ya Luka sura ya 13 mstari wa 11. Biblia inasema, tayari umefika hapo? Haleluya. Natazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Biblia inasema mstari wa 12, Yesu alipomwona alimwita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku 6 zifaazo kufanya kazi, basi njoni mponywe katika siku hizo, wala si katika Sabato. Lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi, aende naye kumnywesha? Hamfanyagi hivyo? Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato? Desmond hii, chain hii, kamba hii, string hii, hizi shackles, je, haikupasa huyu mwanamke afunguliwe minyororo siku ya Sabato? Sasa wote walikuwa wanajua yule mama alikuwa mgonjwa. Yesu alijua yule mama hakuwa mgonjwa, alikuwa amefungwa desmond, kifungo, mnyororo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna kitu ilikuwa imefunga kwenye mgongo wake, amepindana, yuko namna hii, sijui walichaini namna gani, kwa hiyo akabaki yuko namna hii. Sasa yule mama bwana anaumwa ugonjwa fulani.
Kumbe mama mzima, mama mzima hana shida yoyote, ila amefungwa na mnyororo usioonekana. Yesu akatoa mfano huu ambao nataka tuangalie. Akasema, ni nani kati yenu ambaye punda wake au ng'ombe wake siku ya Sabato huwa hamfungui aende naye kumnywesha? Kwa anachozungumza ni kwamba alichokuwa wao walikuwa wanataka Yesu amwache yule mama abaki amefungwa ndani, asiende nje na yeye. Ina maana vifungo vingi ni kuwekea watu limitation. Mwanadamu amefungwa kama mbuzi. Unaona mbuzi anakula pale pale urefu wa ile kamba, si ndio? Watu wana vifungo vya kiroho. Hawezi mtu mwingine, hawezi hata kutoka kijijini kwake, hawezi. Hawezi. Yaani amebaniwa pale. Mwingine hawezi akapiga hatua fulani katika masomo yake. Hata angefanyaje atajikuta anarudi pale, kwa sababu kuna kamba amefungwa. Mwingine amefungwa kibiashara. Hata ajitahidi namna gani, mtampa mtaji na mitaji itaishia kuisha, kwa sababu ana kamba mguuni. Anahitaji Yesu afike pale amfungue huyo mama aende zake. Sema amen. Sema amen. Vinginevyo mtabaki mtamlaumu bure. Mbona tunampa hela hakuna anachofanya? Jamani, tulimpaga milioni 2 hakufanya chochote. Sasa anadai mtaji mwingine. Na mnafika mahala mnamwangalia, mnajua hata mngempa shilingi ngapi hakuna atakakokwenda. Ana kamba. Ana kamba. Lazima aachiwe huru. Yesu asema, ni nani ambaye anaacha punda wake ndani? Yesu aliona punda wake amefungiwa ndani. Kwa ile kitu ilikuwa ilimuumiza kiuchumi, ilimuumiza kisaikolojia, ilimuumiza kijamii, amefungiwa pale na hawezi kufanya chochote. Nasema kila kifungo ambacho shetani ameweka kwenye maisha yako kitaachia maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nasema chochote kinachokuzuia kupiga hatua kitakuacha kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Hebu inua mkono mmoja, sema katika jina la Yesu, ninashusha moto wa Roho Mtakatifu, ninachoma moto kamba zote za shetani kwa jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Anasema nyinyi mnaona mimi ng'ombe wangu amefungwa, mnataka nimwache? Mnataka hivyo bwana? Wa kwangu hata kwenda kunywa maji hawezi, kwenda kutafuta hela hawezi, kupata riziki hawezi, mnataka nimwache? Yesu anasema, Yesu hatakuacha hivyo katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna maji lazima uyanywe na utayanywa kwa jina la Yesu. Kuna fedha lazima uzishike na utazishika katika jina la Yesu. Kuna kiwanja lazima ununue na utakinunua kwa jina la Yesu. Kuna mali lazima umiliki na utaimiliki katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. Akasema na huyu mwanamke, hata mngekuwa mnazungumza habari ya mwanamke mwingine, lakini na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu, huyu ndo hapaswi kabisa kuachwa amefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema kwamba ikiwa ninyi ni Wakristo, ni uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Wewe ni mtoto wa Ibrahimu, hupaswi kuwa katika kifungo chochote. Haleluya. Huyo aliyekufunga kamba akasema mwisho wako ni pale kwenye feni, lazima hiyo kamba iachiliwe uende mbali katika jina la Yesu Kristo. Nasema utaenda mbali kimasomo kwa jina la Yesu. Utaenda mbali kifedha katika jina la Yesu. Utaenda mbali kimataifa katika jina la Yesu. Utaenda mbali kihuduma katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya.
Hebu sema no more limitation. Hallelujah. Rudia tena, no more limitations. Hakuna mipaka. Sema amen. Hallelujah. Lazima uwe huru rafiki. Nasema lazima uwe huru. Unaweza ukapewa kipaji lakini ukafungwa kamba, usifike kokote na kipaji chako. Unaweza ukawa na elimu ukafunga kamba, usifike kokote na elimu yako. Nasema hakuna mipaka tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.